Mwanamke, wewe ni jasiri.
Karibu Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani. Mara baada ya kocha Cedric Kaze kuachana, sio hivyo. Karibu Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani. Mara baada ya klabu ya soka ya Yanga jana kutoa taarifa kwa umma kuachana na benchi zima la ufundi ambalo lilikuwa linaongozwa na kocha Cedric Kaze. Kocha Cedric Kaze kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kudondosha chapisho pale ambapo amesema, wananchi, it was a pleasure to work with you during these 5 months. The patient is a virtue. Ni virtue. 18 leagues games, 10 wins, 7 draws, 1 lose, 4 games for Mapinduzi Cup, winner of Mapinduzi Cup. I leave Young Africans in first place and that is my pride. Wishing you all the best. This is just a goodbye. Anasema maana ya wananchi, nimefurahi katika miezi mitano tumetumika pamoja, tumepata fursa, tumepata furaha na tukapata wakati mgumu, lakini bwana, hichi Kiswahili chake, kwa maana ya amefurahi kuwa sehemu ya Yanga katika miezi hiyo mitano na ali bwana, yani Kiswahili chake ni kigumu. Halo halo. Wananchi, nimefurahi katika hii miezi mitano tumetumika pamoja, tumepata furaha na tukapitia wakati mgumu. Wananchi, nimefurahi katika miezi hii mitano tumekuwa pamoja, tumepata furaha na tumepitia wakati mgumu, lakini hiyo ndio hali ambayo ipo kwenye mpira. Subira ni ngumu kwa watu wengi. Naenda kifua mbele juu na naamini kama kwa muda nimekaa na timu tumewapatia furaha na tukawapatia kikombe cha kwanza katika miaka mitatu. Na Yanga kombe la mwisho kutwaa ilikuwa ni msimu wa 2016-17. Baada ya hapo hawakuwahi kuchukua kombe lolote lile mpaka 2021 tarehe 13 kule Zanzibar, wakiibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalti dhidi ya Simba katika mchezo wa fainali. Kwa kocha Cedric Kaze anasema anaondoka kifua mbele kwa sababu Yanga wamepita pasi na kutoa kikombe kwa muda mrefu, na yeye amekuwa wa kwanza kufanya hilo, na anaiacha timu ikiwa katika nafasi ya kwanza kwenye ligi wakiwa na jumla ya michezo 23, na yeye akiwa amekusanya hizo, anaiacha timu ikiwa imecheza jumla ya michezo 23 wakiwa wamekusanya jumla ya alama 50 katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nje ya hapo, kocha Cedric Kaze pia anawaacha Young Africans wakiwa katika hatua 16 bora ya kombe la Azam Sports Federation, ambapo watamenyana dhidi ya Tanzania Prisons. Wao ndio watakuwa wageni katika mchezo huo. Yanga wanatakiwa kutafuta mwalimu ambaye anaweza akaendana na kasi wanayoitaka wao kulingana na muda ambao upo. Ligi inaenda kusimama takriban wiki tatu. Wana nafasi ya kumtafuta mwalimu mwenye uzoefu wa kutosha katika ligi, lakini kadhalika hata katika soka la Afrika Mashariki. Nje ya hapo huenda wakaendelea kuwa katika mazingira magumu. Na Cedric Kaze anaunganisha idadi ya makocha karibu watano ambao wameshaondoka Yanga. Alianza George Lwandamina, kaja Zahera, akaja Charles Boniface Mkwasa, Luke Emil, Zlatko na Cedric Kaze ambaye yeye ndiye ameondoshwa hapo jana. Na katika msimu huu Yanga tayari wameshatumia walimu wawili. Msimu uliopita Yanga walimaliza wakitumia walimu takriban watatu. Walianza na kocha Mwinyi Zahera, akaja Charles Boniface Mkwasa, wakamaliza na Luke Emil. Na msimu huu tayari wameshamtumia Zlatko na wameshamtumia Cedric Kaze, na sasa wanaenda kutafuta mwalimu mwingine. Yatakuwa ni manufaa kwao ama itakuwa tofauti, ni swala la muda tu. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani. Endelea kusalia ndani ya Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo tutakufikishia.
Mwanamke,